Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Naitwa Peter Emmanuel Shimba, ni mkuu wa kitengo cha damu salama hapo hospitali ya wilaya. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametujalia afya njema, lakini pia tunashukuru Simba Day ya wilaya ya Maswa kwa ajili ya kuja hapo hospitali ya wilaya ya Maswa kitengo cha maabara kwa ajili ya kutoa damu. Huduma za damu salama ni huduma ambazo ni nyeti kwa hospitali yetu ya wilaya ya Maswa. Mchango wetu ni mkubwa kweli kwa wilaya yetu ya Maswa, na tunapenda kushukuru sana kwa timu ya Simba kwa sababu safari hii wametia fora. Tumepata chupa za damu ziko uniti 35. Kitaalamu tunasema 35, lakini ni chupa 35. Kwa hiyo tunashukuru sana viongozi wa Simba, lakini pia uongozi mzima wa hospitali ya wilaya ya Maswa kwa kuwaruhusu kuja hapa kwa ajili ya huduma za damu salama. Tunajua kwamba damu haiuzwi, huwezi kumtuma mgonjwa akanunue nje ya hospitali. Damu inapatikana kwa binadamu na binadamu sisi wenyewe. Wito wangu ni kwamba tujaribu kuelimisha jamii ili iweze kuchangia damu ili benki yetu ya damu isiyumbe. Lakini pia Simba haikuishia tu kwa huduma ya damu salama, wamepita wodi za watoto pale kugawa zawadi, wamepita huduma ya njiti kule wanaopokea kina mama njiti kule. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki, ni mfano wa kuigwa. Safari imetia fora kwa kweli. Tunashukuru sana, muendelee na programu zenu. Asante.
Kwa majina naitwa Dr. Hamis Kulemba. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya damu salama mkoa wa Simiyu, lakini pia ni daktari kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, na kwa dhati kabisa nimefarijika na nina wito mkubwa kwa siku ya leo, siku ambayo ni siku ambayo wanasimba nchi nzima wana jambo lao. Mimi nilikuwa na ushauri mmoja, kwa sababu wanasimba wamekuwa na kawaida lakini na utamaduni ambao ni sahihi sana wa kurejesha walichonacho kwa jamii, na kitu hiki ni kitu ambacho ni cha kizalendo, na tunawaomba wananchi wote sehemu yoyote pale walipo kuhakikisha kwamba wawe mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba wanawasaidia wananchi wenzao. Mimi nimekuwa nikisema siku zote kwamba hakuna duka ambalo linauza damu, na wenye uhitaji wa damu ni wengi sana, kina mama wajawazito, lakini pamoja na watoto wenye umri chini ya miaka 5, lakini pia kuna ajali za hapa na pale. Kwa hiyo uhitaji wa damu ni mkubwa sana katika mkoa, lakini pia katika halmashauri ya Maswa. Kupitia Simba Day, ninawaomba wakazi wote wa mji wa Simiyu, wakazi wote wa mkoa wa Simiyu, hususan wilaya ya Maswa waweze kujitokeza na hasa katika matukio kama haya, lakini pia tunawaombe wawiwe wanapokuwa na nafasi waweze kutembelea vituo vyetu vya afya pamoja na hospitali zote ndani ya mkoa wa Simiyu kuhakikisha kwamba wanatoa sadaka, maanake hii ni sadaka